Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes, hujambo na karibu katika
Gusa tu linakubali.
Wala sio kwa sababu ya ujanja wangu, ni kwa sababu ya mahaba, mapenzi mazito ambayo wanayanga wako nayo kwa timu yao.
matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambako mwenyeji wa mchezo Dar es Salaam Young Africa anashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya ASAS Djibouti, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika msimu huu wa mwaka 2023-24.
Hapa nilipokaa mimi, angekaa mtu yoyote angeisemea Yanga na wanayanga wangeitaka. Kwa sio kwa sababu mimi ni mjanja sana au naweza sana kuzungumza, bali hii club ina bondi ya karibu mno kati yake na wanachama na mashabiki wake.
Na ukitazama mchezo huu ni mchezo wa raundi ya pili. ASAS Djibouti aliweza kutumia uwanja huu wa Azam Complex mara baada ya kule nchini kwao kuwepo na machafuko, akaweza kutumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani.
Huu
Leo hii Dar es Salaam Young Africa anakuwa katika uwanja nyumbani Azam Complex, akamkaribisha huyo huyo ASAS Djibouti katika mchezo ambao unachezwa majira haya saa 11 za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania.
Shekhe, katika vitu ambavyo tuliwaambia mwaka huu tumezima ni kiki. Tumezima kiki. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kudana mwambie tunafanya kazi.
Katika mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africa aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambalo aliweza kufungwa na Stefano Aziz Ki na goli la pili likaja likafungwa na Kennedy Msonda.
Tuliwaambia juzi na tunarudia kuwaambia tena, Wanayanga wanataka kwenda Kigali wangeenda na ndege, wangeenda na meli, wangeenda na treni, wangeenda na bajaji, wangeenda na baskeli.
Mpaka dakika 90 za kipinga cha mwamuzi zinapulizwa kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 basi imekwisha kufika tamati.
Lengo ni wanayanga wengi kuingia Kigali Rwanda kwenda kuisapoti timu yao. Na hawa unawaona ni mfano tu, hizi ni basi mfano ambazo nyingine nitakutana nazo njiani na nyingine zitatangulia, lakini kubwa tunakutana pale boda.
Dar es Salaam Young Africa ilikuwa mbele kwa alama 3, lakini pia akaweza kuibuka na ushindi wa goli 2. Leo hii ndani ya dakika 90 nini ambacho kitaenda kutokea?
Yes, tunaondoka wote, tunakutana pale boda, mtaona wanayanga wengine ambao wataingia na tutaungana nao pale.
Basi fuatana nami katika simulizi sauti ya dakika 90 kuweza kukuletea mbilinge miringe za matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari, kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe.
Idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka, shekhe, kwa idadi ya magari ambayo tumeyapata na taarifa za mikoa hii ya Kigoma, Geita, Mwanza, idadi inaweza ikafika zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri, inaweza ikafika zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri kuelekea Kigali Rwanda.
Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya kuweza kujua nani ambaye anaenda kuaga mashindano na nani ambaye anasonga katika hatua inayofuata katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo nafikiri kwenye historia ya mpira wa miguu 5 nyuma, yuko mzee wangu hapa Mvula anaweza akakusaidia, lakini timu kusafirisha idadi kubwa ya watu namna hii wakaingia kwenye nchi jirani kwenda kusapoti, pengine ilitokea mara ya kwanza.
Tunaona katika uwanja huu hapa jana Azam FC akiwa katika uwanja wake nyumbani aliweza kuaga mashindano.
Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans, hakika tunakwenda kuweka historia kubwa pale Kigali Rwanda.
Leo hii nani ambaye ataaga mashindano katika nafasi
Tunasubiriwa kule.